Bwana Mudavadi anacheza mpira ndani ya nyumba, hajaenda nje.
Wanasema hamna vita, lakini vita vikali sasa ndivyo vimezidi kugubika chama cha ODM, wakati huu kupitia barua pepe makao makuu ya Raila Odinga na makao makuu ya Musalia Mudavadi. Makao makuu ya Raila Odinga kupitia Barrack Muluka yakimtetea Raila Odinga kwa madai ya kuhujumu azma ya Mudavadi ya kugombea urais. Lakini mrengo wa Mudavadi kupitia msemaji wake Kibisu Kabatesi na unasema haupo tayari kuhusika katika kampeni hizo chafu. Taarifa tena kutoka kwa makao makuu ya Raila Odinga zinadai kuna kampeni tokea mwaka uliopita kutoka kwa watu wa nje ambao ni wenye lengo la kuzua mgawanyiko katika chama hicho. Mudavadi naye anamjibu matamshi kama hayo ni kana kwamba kambi ya Raila Odinga inakiri kuhusika katika kampeni hiyo kumchafulia jina Musalia Mudavadi. Wanasema hamna vita, lakini Musalia Mudavadi yuko katika njia panda. Tatizo kuu ni lile la kutoa mwongozo kwa wafuasi wake. Swala kuu, je, iwapo atajiunga na mrengo wa G7 atapata wafuasi? Na je, Eugene Wamalwa watasikizana katika chama hicho? Na swali lingine ambalo wengi wanauliza, mbona basi anateta tu kuhusiana na kipengee kinachompa kiongozi wa chama nguvu za kugombea urais? Mbona yeye hajitokezi uwanjani na kuwania nafasi ya kiongozi wa chama? Purity Mwambia, KTN Leo.